Zana ambayo ipo ni ndugu zetu kuamini kwamba wao wamepona.
Wamepona wao. Simba
Mimi siwezi kuwataja jina bana. Watu waona hata makao makuu au bana. Watu wa klabu hata haina makao makuu haijulikani, alafu nashangaa huwa wanatucheka sisi. Ni kuamini kabisa kwamba wao wamepita, lakini ukija kuangalia hata timu ambazo wamepangwa nazo ni moja ya timu ngumu sana. Ni moja ya timu ambazo zina historia nzuri, lakini moja ya timu ambazo mpaka kufikia hiyo level ya kuwa hapo, ya kuwa klabu bingwa, ina maana kwamba zina sifa na zimestahili na zina wachezaji ambao wameweza kuzifikisha hapo hivi. Kwa hiyo hapa hakuna kudharau timu yoyote. Hapa huwezi kuingia na kusema kwamba hii timu ni dhaifu au hii timu mimi naweza napita tu kwa kujifikiria au kwa kuwaza hivyo, lakini kiuhalisia lazima wakaze, kwa sababu ukiangalia Stade Malien wale wa Mali, nikaangalia wale wa Angola ni wazuri sana sana sana, lakini pia nikaangalia hao wa Tunisia ni wazuri sana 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 na wana historia kubwa sana. Nadhani wapinzani wao wengine tupo nao katika kundi letu. Kwa hiyo kiuhalisia wasije wakabweteka kabisa na wasiingie mtaani na kuanza kutamba na kutucheka sisi kwamba sisi ndio tumepangiwa katika kundi gumu. Sio kashangaa maajabu ya Mungu, sisi tunasonga wao
Maajabu ya Mungu.
maajabu ya Mungu yalivyo. Kwa hiyo tusianze kuchekana sasa hivi, wao wachukue muda wajipange. Klabu bingwa kuna ushindani mkubwa, kuna wachezaji wakubwa na kuna timu ambazo zimewekezwa kweli kweli. Kwa hiyo tujipange sote kwa pamoja.